Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Katika kipindi chetu leo ni kama vile tulivyowaahidi kwamba tutaendeleza aya zilizofuata katika Surat Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowataja wale ambao ni wenye kufaulu na wale ambao wameandaliwa pepo, pale aliposema kimbilieni msamaha wa Mola wenu na janna ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, akasema uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawataja katika aya inayofuata wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu ni watu wa aina gani na ni watu wenye sifa zipi. Akasema Subhanahu wa Ta'ala,
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidh wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ni wale ambao wanatoa katika uzito na wepesi, wanatoa wakiwa kwenye furaha na wakiwa katika huzuni, wanatoa wakiwa na kingi na wakiwa na kichache. Almuhim, wao ni wenye kutoa fi sarra wadh-dharra, katika ukundufu na katika mitihani na misiba, wao ni wenye kutoa. Walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzuia hasira zao. Si kwamba wao hawakasiriki, lakini wana control zile hasira zao, hawazitekelezi, pamoja na kuwa na uwezo wa kutekeleza zile hasira zao kwa kufanya wanalolitaka, lakini wao wanameza zile hasira zao, wanazuia zile hasira zao ili kusipatikane madhara. Ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, si mwenye nguvu wala si hodari mtu ambaye anapigana na watu akiwaangusha watu, lakini hodari kweli na mwenye nguvu kikweli ni yule anayeweza kumiliki nafsi yake wakati anapokasirika, kwamba anapokasirika basi anaimiliki nafsi yake na kujizuia asiweze kufanya lolote la kuathiri katika jamii yake. Kisha akasema Mwenyezi Mungu, walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Ni watu wepesi wa kusamehe, hawaombi msamaha, wanasamehe. Je, wanapoendewa na kuomba msamaha, hapo ndio wanasamehe zaidi. Kwa hivyo sifa ya kusamehe ni sifa ya watu wenye nguvu, ni sifa ya watu wenye shakhsia kabira, wenye personality, kwa sababu hawezi kusamehe ila ni mtu mwenye nguvu. Watu wengi wanaona sifa ya kusamehe ni sifa ya kumfanya mtu mnyonge, lakini ni tofauti kabisa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni adhim, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeonyesha mfano katika kusamehe alipowaambia ahlu Makka, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewasamehe, baada ya yote waliomfanyia. Mwisho Mwenyezi Mungu asema wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kufanya ihsan. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, baada ya aya iliyotangulia, ametuelezea sisi sifa tatu za watu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, na zote zimefungamana na akhlaq, zimefungamana na watu kuishi vizuri na watu. Lakini kuna na aya ya mwisho inayozungumzia masala ya msamaha na kuomba msamaha, pia ni katika sifa za wacha Mungu, na tutakuja kueleza kukamilisha kesho biidhnillahi ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا